Bingwa wa uzani wa Super Bantam mwanadada Cherneka Johnson amefanikiwa kutetea taji lake la dunia la IBF katika pambano la kijasiri umwagaji damu mwingi kabla ya kushutumiwa kwa kutumia dawa za kusisimua misuli na Muaustralia mwenzake Susie Ramadhani. Johnson alibakiza mkanda wake kwa uamuzi wa pointi kwa pamoja katika pambano lao hilo, akiwasindikiza pambano kubwa kabisa la marejeano la dunia la George Kambosos Jr. dhidi ya Devni The Dream Haney katika uwanja wa Rod Laver Arena siku ya Jumapili. Ramadhan alitishia huenda angemaliza pambano hilo baada ya kufyatua ngumi mbaya zaidi iliyotua katika jicho la mpinzani wake katika duru la kwanza ambapo alifanyiwa matibabu. Cherneka Johnson mwenye umri wa miaka 27 lakini alifanikiwa kumwangusha Ramadhani na hakuonyesha dalili zozote za kuumia, akimchakaza bondia huyo baada ya kuonyesha juhudi zilizowasisimua watu wengi. Johnson aliudedicate ushindi wake kwa kaka yake Revi ambaye aliuawa kwa kifo cha kusikitisha huko Brisbane mwezi uliopita kwa kuchomwa na kisu ghafla. Nilichanganyikiwa kidogo katika raundi ya kwanza baada ya kupigwa ngumi usoni iliyosababisha kuchanika, kutokwa na damu nyingi katika jicho langu, lakini nilikuwa mtulivu, alisema bondia huyo. Nilijua niliweza kukabiliana naye, alisisitiza. Bingwa wa zamani wa dunia mara tano Ramadhani mwenye umri wa miaka 43 hakufurahishwa na uamuzi wa majaji na mwamuzi wa pambano hilo. Ramadhan alidai kwamba Johnson anapaswa kupimwa dawa kwani anaonekana ametumia dawa za kusisimua misuli. Natumai atapimwa pia, Ramadhan alisema bila kutoa ushahidi wa madai yake. Johnson alicheza mechi yake ya kwanza kama professional mnamo 2016 na akakabiliwa na kipigo chake kwa mara ya kwanza mnamo 2021 na amepoteza pekee katika taaluma yake ya mapambano 16. Nini mtazamo wako kwa bondia huyu wa kike alionyesha ujasiri kwa kuvuja damu nyingi katika pambano lake, lakini ndio hivyo akaibuka na ushindi na kuudedicate ushindi huo kwa kaka yake ambaye aliuawa, lakini pia bondia aliyechapwa Susie Ramadhan akimshutumu kwa kutumia dawa za kusisimua misuli? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz au katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi, kutuachia mawasiliano yako kupitia katika DM au katika ujumbe mfupi wa message. Tuachia mawasiliano yako hapo na tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.